Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametuweka kwa ajili yako. Tusikilize, amini tunachokwambia. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongea, unaweza kuongea kwa watu 300, watu 200, watu 20 wanaamini, watu 50 wanaamini, au uondoka na miujiza. Haleluya. Huyu binti una muda gani umejiunga na kanisa hili?
Kama miezi 3.
Miezi mitatu. Haleluya. Huyu binti nilikuwa akifundisha hapa kanuni za kufanikiwa, alikuwa anafuatilia sana.
Yes.
Unaona wakati mwingine anafundisha akasema kuna mtu mmoja ananisikiliza, namshukuru Mungu. Watu wengine kama mnasinzia, kama mvijui, kama mvitaki. Lakini huwa kuna watu naona wako makini, wanaandika, wana nini. Haleluya. Alikuwa ni miongoni mwa huyu. Sasa unasoma wapi?
Mwembeni.
Mwembeni. Kidato gani?
Kidato cha 4.
Kidato cha 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuambie Mungu amekutendea nini baada ya kukutana na Mungu wa Nabii Theophil. Jamani, tuko kwenye YouTube. YouTube imeandikwa Prophet Theophil. Theophil ni T H. Najua wengine mnatafuta mnakosa. T H E O P H I L. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaziona kazi zetu kwenye YouTube. Na ukiangalia ukumbuke kufanyaje?
Subscribe.
Upendo uanzie nyumbani, usipoangalia wewe nani ataangalia? Haleluya. Angalia kwanza wewe, ili Mungu ajue kwamba yupo na Musoma kuna Mungu. Unajua watu wanadharau Musoma. Muda wa kudharau Musoma umefanyaje? Subiri kidogo utaona ninavyoishi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi shuleni nilikuwa nadaiwa sana karo.
Ulikuwa unadaiwa karo shuleni.
Kila siku narudishwa, nikimwambia mama, mama anasema kweli sina hela, nenda hivyo hivyo. Nikafika stage naenda leo, kesho siendi. Sasa siku nimeenda shule, akaja mwalimu. Eti umelipa.
Mimi nimelipa, akaniambia yeye. Nikaenda kumpigia mama. Mama akaniambia mimi sijatoa ada ya aina yoyote.
Kwa sababu mama yako alikuwa anasema hana hela.
Yaani hana hela kabisa. Mpaka yuko nyumbani hana kazi.
Hana kazi. Mama yako yuko wapi? Amekuja leo?
Tunakaa tofauti. Mimi nakaa kwa bibi, yeye anakaa Sirari.
Okay.
Sasa ni siku hiyo mwalimu aliniambia hivyo mpaka na risiti kachukua. Sema tu niliweka katikati ya madaftari nikampa mwanafunzi mwenzangu. Amelipa ni 1,600,000.
Mungu amemlipia 1,600,000. Haleluya, haleluya. Si kama mmeelewa vizuri. Anasema hivi, alikuwa anasumbuliwa shuleni, karo karo karo. Anamwambia mama, anasema sina hata 100, lakini wewe nenda tu hivyo kwa neema ya Mungu. Haleluya. Lakini binti akajua yupo nabii. Yule binti alikuwa akifagia, nilikuwa naona kama anafagia kanisa hapa. Anafagia kanisa. Watu wewe ukitoka na mchuchumo wako, ti, ti, umeacha uchafu yeye anabaki. Haleluya. Uinjilisti, kiongozi wa uinjilisti anasema ulikuwa unahangaika sana kuwatafuta watu wa Mungu.
Ndio.
Ulikuwa unawatafuta watu wa Mungu. Unaenda kuwafanyia uinjilisti.
Ndio.
Alafu unaambia Mungu, watu wanavyookoka na mimi uniokoe kwenye masomo. Aha. Ghafla mama yake akwenda kulipa. Yule mwalimu alikuwa akimbeza, lipa karo, lipa karo. Yeye mwenyewe akamletea receipt. Unaitwa nani?
Chapia Yesu makofi mengi.
Unaitwa nani?
Naitwa Nice.
Nice. Wewe ni hatari. Umelipa karo yote ya mwaka mzima. Wewe Nice ulijibu alikwambia hivyo mwalimu?
Yaani mimi sikumjibu, nilibaki tu namwangalia.
Akakukabidhi receipt.
Eh.
1,000,000.
Na 600,000.
Chapia Yesu makofi mengi. Kama una wivu chapa makofi. Kama umefurahia miujiza chapa makofi. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. 1,100,600. Ilitokea lini hiyo?
Juzi.
Juzi. Niliwaambia wakati tunafanya ibada hii ya fedha na miujiza. Niliwaambia usitegemee kupata fedha tu cash, no. Inaweza ikaja ni kazi, inaweza ikaja kulipiwa bili, unaweza ukapata chochote kile mradi kinaongea habari za fedha. Haleluya. Aha. Sasa nani alilipa? Mama umelipa? Hata sijalipa 100. Kwanza 1,600,000 naitoa wapi? Angekuwa naye hata asingelipa yote hiyo. Kwani ulipaswa ulipe shilingi ngapi? Kwanza ya kwanza.
Ya kwanza nilikuwa nalipa 600,000.
Ulipaswa ulipe 600,000. Mungu asema 600,000 hivi tunalipa bili nzima. Ti, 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 ti. Unaona mwalimu alichokiona leo, ukimuita mwalimu hapo kamuuliza, aliona mtu anakuja. Mimi ni mzazi wake Nice. Nice anadaiwa shilingi ngapi? 600,000. Karo kwa mwaka mzima 1,600,000. Cha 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 cha.
Sio kwamba mwalimu amejaza hewa. No, mwalimu amepokea keshi akaandika risiti. Malaika aligeuza mtu akaenda na mkoba ka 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 ka. Malaika wapo wanafanya kazi. Huyu malaika akuonekanie.